Huyu ndiye kijana aliyepewa karama na kipaji kikubwa kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, Sheikh Salum Maridhia. Baada ya ziara ya kirefu ya bara la Arab na bara la Amerika, sasa amerudi nyumbani Zanzibar kwa kishindo. Kwa matatizo ya kuhusudiwa, hasadi, kijicho, umetupiwa majini, umerogwa na mambo mbalimbali, basi onana na gwiji, mwamba, nguli, Profesa Sheikh Salum Maridhia ili akusaidia kwa dua alizojaliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala tokea akiwa na miaka 6. Mpigie simu namba alama kujumlisha 255 6583 999 19 au alama kujumlisha 255 7568 76777. Sheikh Salum Maridhia ni zawadi kutoka kwa Allah.
Nilimuasi Manani kwa mengi kujitendea, nikamfata shetani maasi kujifanyia. Nilimuasi Manani kwa mengi kujitendea, nikamfata shetani maasi kujifanyia, nimekuwa mashakani. Matatizo mitihani.
Wewe vipi?
Na vipi?
Naona kujitenga huko. Na wakati ninapojua mie kawaida ya mwanamke ikifika magharibi kama hivi amwandalia mume futari. Ela wewe kunkaa huko sungo na simuyo.
Kwamba nyemu wakoma wakucha hamuna mikono au vipi? Maana haiwezekani chakula shawekea maji, vikombe, chupa la chai, kufunua tu hapo mkala mwashindwa. Ah, na nyinyi upenda bwenyenye nno eh?
Sawa, yasitake kuwa makubwa. Tukajaribiana saumu zetu bure. Ndugu yangu, tuufyate. Haya, mvipi?
Na vipi?
Mbona sahani nyeupe hii?
Wataka iwe na nini?
Futari?
Futari ipi ulioileta?
Si naleta muhogo hapa nakwambia ndio futari ya leo umenye upike.
Na mimi nakwambia vipi? Si nikwambia kama muhogo si upiki. Ukifikiria na kutania. Muhogo ninakwambia mie si upiki. Sasa hayo ndio atakayo kukuta.
Naona sasa wataka nizoea vibaya. Lakini nataka nikwambie kitu kimoja naomba. Huu moto uliouwasha, sidhani kama utaweza kuuzima huu.
Na mimi nataka nikwambie kitu kimoja Dongo. Huu moto unaoendelea kuwaka, wataka kuwakia mpaka uwake nyanga nyanga ukuvukute.
Na hutaki wakapekeo. Wataka wakawe na hii nyumba haitaki baki tabati.
Shemegi, uwe na adabu, huyu mumeo lazima umheshimu.
Kwanza msoso shika adabu hiyo. La pili ukome. Ukome kama ulivyokoma kula madafu kijijini kwenu, ukaja ukakimbilia huku kwangu kuja kula vizuri wala vipata. Huu ni ugomvi wa mke na mume, we haukuhusu. Wauingilia wewe kama nani?
Lazima niingilie na mimi mume, na huyu kakangu wanzalilisha, lazima nseme.
Ha?
Ha nini? Washangaa? Kwani huyu kwa ndugu yangu huyo? Tena ndugu yangu wa damu, toka nitoke. Si wakuja tu huyu.
Sikilizani niwaambie. Mie si ukoo wa kuku. Kuwa ukiwa na ntamba mmoja kila jogoo aje. Mjuacho mie ni mtuna naolewa ni weye tu. Wakati waje ni wamehana pia kama mwani wa ukoo nzima. Sasa kwa taarifa yenu, mie sijaolewa ni ukoo nzima. Musauso narudia tena kwako, shika adabu hiyo na adabu ikushike. Nyie wengine mkarakakankia tu na hapa ukwangu.
Kushakuwa na ndevu sasa. Kwanza waringieni hasa? Ha? Sasa nataka nikwambie kitu kimoja. Naleta muhogo hapa umenye upige ndio futari ya leo. Wewe taka upika kwa sababu we hutaki. Lakini ninachokwambia tutaoneshana.
Hadi tutaoneshana.
Ma, basi kuna mpeleka bibi ila atafunga.
Ilo wala halina wasiwasi, tukijaliwa basi atafunga. Bibi yako alimuomba toke mwezi wa Arisho kwa kuwa yupekeye. Kwa hiyo ikimaliza siku kuu tukijaliwa, basi arudi hapa.
Salimu, hebu nipe maji nawe.
Upewe maji ili iweje?
Nile.
Ule kwani kumfunga?
Huyu achefunga hali.
Bwana we, kila jambo lina taratibu zake. Hii ni futari na futari huliwa ni watu waliofunga. Na we hujafunga. Wajua umuhimu wa kula futari kwanza ungefunga.
Alo ni nkorofi huyu. Huyu. Mie sikatai kwamba hii ni futari. Lakini hiki ni kijio kama vijio vyangine. Inaitwa futari kwa sababu yaliwa magharibi ni wale wafungao. Lakini hayandikwa toko vitabuni kwamba wasiofunga wasile. Waweza nionyesha we? Acha nile jamaa yangu wafunga lakini huna imani.
Mie kama mbinamize korongonjo hasa njukua ukengele hivi viti nkono hapa. Hapa huli.
Huyu na nieka mamau hasa basi nitaka kula. Labda mweli mau. Lakini nikiwa hivi hivi mau ama nataka kuja vizuri.
Hapa huvili. Hapa huvili. Ya mwanangu Salimu. Ya vikwende na roho. Hapa huli leo.
Niachanle.
Hapa huli. Hapa huli.
Alo kumfunga kisha huna imani wewe? Ah. Tena kanikamata kwa mikono miwili hivyo.
Naomba. Naomba.
Naam!
Hau wapi?
Ni huko.
Aka? Haya, wewe kwa.
Nakuwa huku nyuma kichunga chunga kile kikuku naona kijengia ndani mpaka saizi.
Aka. Haya, naona ng'ara midomo na kujitafuna waliani pekeo.
Aka, kamwena ngara midomo. Wajua kampita mtu na fuko la njugu. Namuomba, nasema tapata ngacha kunywelea maji. Maana ukumbuke kwa hakuja na futari.
Usitake nikumbusha hasira zangu. Maana masuala yote kunyataka wewe.
Basi sema hicho ulichoniitia.
Tusilaumiane bure.
Sasa mimi nakuita hapa ili nikwambie kwamba kuanzia leo hii mimi nitakuwa nachelewa kurudi hapa nyumbani. Nitakuwa narudi usiku mbuma mbuma.
Kwa lipi?
Kwa sababu kuanzia hivi leo natoka itikafu na wenzangu.
Ondalala itikafu.
Naam.
Ondalala itikafu hasa?
Naam. Huu mwezi wa machumi na hii fursa hueja mara moja kwa mwaka. Kwa hiyo naona si vyema kwamba kukaa tu hapa nyumbani nikilala, nikiamka nende nikachume na wenzangu.
Kwamba itikafu liyo chomu ndani ndogo ni?
Itikafu gani?
Si mimi au mimi si itikafu?
Wewe hata kama uitikafu wewe mke una nafasi hiyo, lakini na dini pia tu ina nafasi hiyo. Tena tuipe kipaumbele sana. Kwa sababu hii fursa huwa yaja kwa simu mara moja kwa mwaka. Kwa si jambo la kukaa tukalifanyia mchezo mchezo. Lazima tuchume, tukithirishe ibada ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Basi haya, kama ndalala itikafu haki lillahi, mimi sina neno. Sina neno haswa Mwenyezi Mungu akuongoe. Ela kuanda lala hitilafu. Basi njia hiyo nyeupe kunkua kutoka.
Hitilafu vipi? Nishakwambia nia yangu ni safi mie.
Basi haya, subiri nikakiangalia hicho huku. Maana kwa kishafika hapo karibu ela nawe kunita, siji kama hakishatokomea tena huko kwenye mipera.
Ah, hebu kizinge zinge kwa sababu iki kikishushuka shushuka itakuwa ni kiasi kuku hicho. Ehe, kishunge shunge.
Aka. Haya mambo gani haya? Si maajabu haya. Anani alikuja ng'oa muhogo akapanua la akaniachia kiwanje. Allahu akibaru. Kisirani huyu. Adui aliyekuja ni adui. Kisirani jini, ishenzi. Mungu anlani ampe tende maishaye. Mungu anjalie ampe upofu. Mungu ampe maradhi ya tumbo asongoke shango. Mwenyezi Mungu ampe uziwi wa maisha. Mungu anjalie afanye ngozi ya chura. Welewe adui, adui kisirani huyu. Ramadhani yote hii mwenyewe ninasema angalau vihogo hivi mpate nile na wanangu, na siku nitakayochachiwa tukijaliwa nje niuze mwenyewe mpate angalau pesa ya dagaa na kifungo cha sukari. Leo kankuja ung'oa mhogo kama wake. Allahu akibaru. Ah! Ama nakwambia angenjua huyu adui kisirani huyu, kingwele kefule huyu, ama nakwambia angenitambua huyu.
Salimu,
Naam.
ile ndo nani ni ile?
Sijui. Mimi naiona kama unavyoiona tu.
Haya, aliyepachika pale ni nani?
Sijui.
Itakuwa aliyepachika pale ni mama yako. Na ninavyojua hasa hapachiki ndo pale ikawa haina jambo jamana. Kivyovyote itakuwa mna jambo mule, lakini subiri.
Sasa ukisikia kulala maskini ukanka tajiri ndio huku. Iwa ni ficha mie huyu. Achukua vitu avificha. Unga ngano, mchele, maharagwe. Hey. Tena ninachokwambia, asije akaja mama yako hapa ukamwambia vitu hivi ninavichukua mie. Ya kupiga wewe mtoto ye.
Hayo na viazi.
Ah, ndipo navyo navijua mie.
Musa vipi? Mbona kunchelewa hivi?
Nakwenda uzia mbali, sijauzia hapa.
Kunkwenda uza wapi?
Nzambarauni nafika tu mwenzangu ana huu muhogo.
Hapo sawa, kumfanya jambo la busara kweli kweli. Maana hata mimi nilikuwa na wasiwasi ukiuza katika mtaa wetu huu watu wangejua mapema, kwa sababu wajua kwamba mimi sina ulimaji, wangejiuliza haya kiumbe huyu muhogo kana utolea wapi? Lakini ulichokifanya we ni jambo la kisayansi sana, wastahili tunza. Hebu kwanza lete mapato. Sasa wewe chukua hii, itakusaidia kwenye shida zako ndogo ndogo. Hii acha tupate futari.
Sasa unaonipa ndogo hii?
Ndogo hiyo?
Ehe.
Ah, Musa mbona ajisahau we? Kumbuka kuwa na wewe mdogo hivyo hivyo. Niye ndiye mkubwa, halafu ndiye mchumaji, wewe muuzaji tu. Ukipata shukuru, usikufuru ndugu yangu. Haba na haba ndio hujaza kibaba.
Kesho ukinipa kama isendi uza tena mie.
Kushakuwa na jeuri hizo? Ha? Sasa wewe ukikata hicho kidogo kikubwa atakakipata wapi? Ati ukiambiwa kuwa akili we wa kuwa jichwa tu na kutanuka uso. Ya akili.
Fabi, njoo. Wewe siku hizi kushakuwa huna adabu.
Hankwani?
Sasa aliyekuambia ungeona watu wazima usiwasalimie nani?
Sikiliza kake nikwambie. Kawaida ya salamu hasa mtu yeyote zansalimia mwenziwe. Mie naweza kusalimia wewe na wewe ukanisalimia mie. Mkubwa zansalimia mdogo na mdogo akanisalimia mkubwa. Hakuna shida yoyote hapo. Vichwa vina vitu vingi hivi.
Sasa sikiliza. Nataka uchukue hivi vitu vyangu. Wende ukaniuzie. Humu mna mchele, sukari na unga.
Haya, hivyo vitu vishafunguliwa. Mimi nikamuuzie nani?
Tuseme hapa ndani hakuna maduka au hakuna majirani? Ukikosa kumuuzia mduka, muuzie japo jirani. Mimi nataka pesa tu.
Haya mviuza shilingi ngapi?
Hivi 30,000 mpaka 25. Atakayejipendekeza wewe muuzie.
Asalala. 30,000 hivi vishafunguliwa. We naambia nivichukue nikaviuze, nitakayopata pesa yoyote nikuletee.
Sasa utakaviuza pesa ngapi?
Pesa yoyote.
Ah. Wewe nenda ukaviuze, lakini usijeviuza kwa bei ndogo. Tena ufanye upesi, mimi nataka mpate futari.
Ah, sasa kama ni futari si uchukue hivi upeleke kwako?
Wewe mbona unipangia maisha hujui kama ndoa yachosha? Kila siku mtu anataka kula vitu hivyo viwili.
Haya.
Ufanye upesi, mimi nakusubiri pale mwembeni.
Marejeo ni kwa Mola, zingatio kwake Jalla. Marejeo ni kwa Mola, zingatio kwake Jalla.